Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tumekutana tena katika kipindi vyetu na darasa zetu za adhkar na dua kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, kama ilivyokuwa desturi yake kuleta mada na za adhkari na dua mbalimbali pamoja na vipindi vingine mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo kipekee kabisa ndani ya muda huu mfupi tumekuja na mada inayosema sura hii ukiisoma nyumbani kwako malaika wanahudhuria na wanasikiliza. Ni sura ambayo leo tutakwenda kuitazama ndugu yangu katika imani. Ni miongoni katika sura ambazo kwanza inakuhifadhi kutokana na shari ukiisoma, lakini pili, kama utaisoma katika nyumba yako basi inakuondolea njaa, inakuondolea dhiki, inakuondolea ufukara na inakutoa katika hali ya huzuni na unyonge utapoisoma sura hii, na kama utadumu kuisoma katika nyumba yako. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo linapatikana katika kuisoma sura hii, ukiisoma katika nyumba yako basi malaika mashaitani wanakimbia katika nyumba yako ukiisoma. Hii jambo la tatu ambalo linapatikana katika sura ambayo leo tunakwenda kuieleza kwamba ukiisoma hii basi mashaitani katika nyumba yako wanakimbia. Jambo la tatu hilo. Lakini jambo la nne, sura hii ukiisoma basi itakukinga, itakusaidia kukukinga na adhabu ya kabri na kadhalika vile vile na siku ya Kiyama kwa mtu ambaye atakayedumu na kuisoma sura hii. Jambo la nne hilo. Lakini jambo la tano, sura hii ukiisoma basi itakuja kukuombea wewe siku ya Kiyama. Itakuja kukuombea wewe siku ya Kiyama. Jambo la tatu tumesema itakukinga na adhabu ya kabri. Lakini jambo la tatu, la nne, la tano kwamba sura hii itakuja kukuombea wewe siku ya Kiyama. Ndugu yangu, hii ni sura gani? Hii leo tunakwenda kuizungumzia hapa ni Suratu Al-Baqara. Tuanze na jambo la mwanzo kabisa. Mtume anasema la taj'al buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kuwa makaburi. Fa inna shaitani, kwa hakika ya shaitani, yafiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Shaitani mara nyingi wanakimbia nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Hii faida ya kwanza inayopatikana katika sura hii. Lakini faida ya pili, tahfadhuka mina sharri, sura hii itakuhifadhi kutokana na shari zote. Ndio maana ndani yake kuna Ayatul Kursi ambayo kwa maelezo ya Mtume hii ni kinga. Mtu akiisoma basi inamkinga na shari za mashaitani, shari za wachawi, shari za majini na kadhalika na kadhalika. Inapatikana ndani ya Suratu Al-Baqara. Lakini ndani yake kuna aya inayosema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Hizi ni miongoni katika aya za kinga zinapatikana katika hiyo Suratu Al-Baqara. Bi maana tahfadhuka minasiri, nazo zitakuhifadhi kutokana na uchawi kwa mtu atakayesoma sura hii katika nyumba yake. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Na irudie rudie sana aya hii inayosema wama hum bidharina bihi min ahadi illa biidhni. Hii aya irudie sana, ikiwezekana mara saba mara saba wakati tunasoma sura hiyo Al-Baqara. Hiyo ni faida ya pili katika zile tano ambazo leo nakwenda kukupa na nakwenda kukueleza biiznillahi taala. Lakini vile vile takfikahum min alhumumi wa mashakil wal hazni. Sura hii itakuondoshea wewe huzuni, itakuondoshea unyonge, itakuondoshea mambo yote, yani njaa, dhiki, itakuondoshea sura hii. Ehe, haya ni maneno yake Mtume Muhammad. Ndio maana akasema man qaraa ayatani min akhiri surati al-Baqara fi kulli lailati kafatahu. Mtume anasema yoyote mwenye kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara kila usiku, basi zitamtosheleza aya hizo. Ukitaka uondokane na huzuni, ukitaka uondokane na dhiki, Ukitaka kuondokana na njaa, basi dumu sana na kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara ambazo ni amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi na kuendelea na yukallifu Allahu nafsan mpaka mwisho hiyo aya. Hii ni faida ya tatu inayopatikana katika Suratu Al-Baqara. Faida ya nne, tudafiu anka fil qabri. Sura hii itakukinga wewe na adhabu ya kabri, itakukinga wewe na adhabu ya kabri. Mtume anasema iqra'u Qur'ani, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti shafi'an li ashabi yawm al-qiyama, kwani Qur'ani itakuja kuwaombea watu wake siku ya Kiyama. Na Mtume akasisitiza katika hadithi hii kwamba isomwe surati ya Al-Imran wa suratul Baqara. Bimaana hii ni faida ngapi? Hii ni faida ya nne katika zile faida tano ambazo leo nakwenda kukueleza zinazopatikana ndani ya hii suratu Al-Baqara. Na faida ya tano na ya mwisho kabisa, inna suratul Baqara fiha baraka. Sura hii Suratul Baqara ndani yake vile vile inatia baraka. Kwa hiyo kwa mtu atakayesoma Suratul Baqara katika nyumba yake, basi anazidisha baraka katika nyumba yake, anaongeza riziki katika nyumba yake, anaongeza kila lile ambalo kwamba ni zuri kwake, anakwenda kuliongeza biidhnillahi taala kwa yeye kuisoma hiyo Suratu Al-Baqara. Kwa hiyo haya ni mambo matano nimeelezwa kwa ufupi sana yanayopatikana katika Suratul Baqara. Lakini kubwa zaidi, wakati unaisoma hii Suratul Baqara, basi malaika wanahudhuria na wanaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini napendeza ukaisoma mwenyewe kwa sauti, ama akaisoma mwanao kwa sauti, ama akaisoma mtu katika nyumba yenu kwa sauti. La, pengine mtu mwingine anaweza akachukua labda flash akaweka kwenye redio yake ikawa anapiga Suratul Baqara, si mbaya, ikawa anasoma kwa mtindo kama huo. Lakini kama ataisoma mwenyewe mtu hadhiri kabisa kwa sauti, itakuwa ni bora bora zaidi, na malaika wa Allah watahudhuria kwa nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, hususan hii sura ambayo leo tunaizungumzia hapa, Suratu Al-Baqara biidhnillahi taala. Na imani faida hizi umezichukua, nimezizungumza kwa haraka haraka ili nisipoteze muda mrefu na nisikulie bano lako. Na imani hii faida chache umezichukua na utakwenda kuzifanyia kazi, kwamba isome sana sura hii, itakukinga kutokana na uchawi, itakukinga kutokana na uadui, itakukinga kutokana na mashaitani. Ndani yake inafukuza mashaitani, ndani yake na baraka, ndani yake na ulinzi, ndani yake itakwenda kukukinga na adhabu ya kaburi siku ya Kiyama, ndani yake itakwenda kukuombea wewe siku ya Kiyama biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua insha Allah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.